Lakini si kuyaacha mausia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake ni kwamba Eliya aliita moto. Alipoita ule moto alitamka maneno haya akasema, akataja Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Alimwamini. Aliposema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu, moto ukashuka ukalamba zile sadaka, ukalamba yale maji, ukalamba yale mavumbi, Mungu akatukuzwa pale. Kwa hiyo mausia ya Bwana na maajabu yake, hata tunapokuwa katika wakati mgumu, tunapoyatafakari, tunapotafakari namna ambavyo alipasua bahari ya Shamu, tunapotafakari namna alivyomfufua Lazaro, tunapotafakari namna alivyomponya Mgerasi, tunavyotafakari labda alivyomponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, tunapotafakari na kuyafikiria mausia ya Bwana, tunapata nguvu mpya. Tunajua kwamba Mungu yupo na ya kwamba alitenda, anatenda na atakayeendelea kutenda. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndiye Mungu tunayemwabudu mpaka leo. Hajawahi kubadilika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza mahubiri, sikiliza nyimbo zenye kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Msifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Acha kufikiri mambo mabaya katika maisha yako. Sema amina. Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuona vile vipigo walivyovipigwa vinawafanya wasimtukuze Mungu wao, bali walimwimbia Mungu. Walipomwimbia Mungu, zile kamba na vile vifungo vikakatika, wakawa huru. Sema amina. Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye tanuru ya moto, hawakuona ule moto kwamba ni kitu cha kutisha sana, bali walijua Mungu wao anaweza kuwaokoa katika moto. Sema amen. Unapopita katika wakati mgumu, tafakari maajabu ya Mungu aliyoyafanya. Tafakari yale aliyoyatenda. Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Daudi kalikuwa ni kijana kadogo kuliko hata wafalme wengine wa Israeli. Na ndio maana katika kusimikwa kwake kuwa mfalme ilikuwa ngumu sana kwa Samueli kuweza kuamini kwamba Daudi ndiye mfalme. Lakini Daudi, kilichomfanya awe mfalme mwenye nguvu ni kwa sababu Daudi alikuwa akilinganisha matatizo na Mungu. Sema amina. Anapima ili tatizo alilokuwa nalo na Mungu, anavipima kwenye mizani, anaona Mungu wake ni mkubwa. Akamwangalia Goliati, licha ya kwamba mfalme Sauli amejificha na majemadari wamejificha, lakini akampima Goliati na Mungu, akaona Mungu wake ni mkubwa. Akamwambia Sauli, hapana, haiwezekani huyu Mfilisti asiyetahiriwa alitukane jina la Bwana wa majeshi. Mungu aliyenipigania wakati nimemuua dubu, nimemuua na simba, ndiye Mungu atakayenipigania kwa Mfilisti huyu anayelitukana jina la Bwana wa majeshi. Nataka nikuambie jioni ya leo, unapokutana na mtu anakutisha, mlinganishe na Mungu wako. Mungu wako anatisha kama nini? Hata yule jini makata anayekutesa hana uwezo juu ya huyu Yesu. Yesu ni dude kubwa. Hajalishi wanaona mwili wako ukoje, yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Alishinda kifo na mauti, kaburi alikumweza. Mapepo yalipomuona yalipiga kelele, yakasema, tuna nini na wewe mwana wa Adamu? Umekuja kututesa. Wachawi lazima wapige kelele, waseme wana nini na wewe. Ndio maana nataka nikuambie, mtu aliyeokoka anapoomba lazima wachawi wapige kelele, lazima wachawi wapige kelele, waseme huyu mtu anatupigia kelele. Oh, shida sio kelele, shida ni ile nguvu ya maombi inayoenda kugusa madhabahu zao. Usiache kupiga kelele, usiache kuomba, kwa sababu katika kuomba kuna kufunguliwa. Wewe unaambiwa tu unapiga kelele na wewe unaacha kelele. Ukiacha, mtu mmoja anaitwa Danieli, wale watu wakajua kabisa kwamba Danieli kinachomfanikisha ni kuomba, kinachomfanikisha ni maajabu ya Mungu wake. Wakapiga marufuku, wakasema Danieli hakuna kuomba kwa siku 30. Ikagongwa muhuri nga. Danieli akasema siwezi kuacha kuomba kwa sababu najua kwenye maombi ndiko kwenye upenyo. Danieli akaendelea kuomba, akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akasema haiwezekani Danieli, kwa sababu umekengeuka sheria ya Wajemi na Wamedi alitanguki neno, utaingia kwenye simba wenye njaa kali. Danieli hakuogopa, alitafakari akaona kwamba Mungu wake anaweza kumwokoa na wale simba wenye njaa kali. Kwa hiyo aliporushwa kwenye wale simba, Biblia inasema wale simba hawakumzuru Danieli, wale simba hawakumla Danieli. Matokeo yake aliwafanya wale simba kama sofa, yaani simba moja limekaa huku na simba jingine limekaa huku na simba lingine limekaa nyuma yake, alafu Daniel amekaa kifalme. Oh, asubuhi na mapema mfalme anafika, anamuona Danieli, anasema Danieli, Mungu amekuokoa na hawa simba. Danieli anasema ni kwa sababu sijakuwa na hatia kwako mfalme, wala sijakuwa na hatia kwa Mungu ninayemtumikia. Sema amina. Nataka nikuambie, mfalme akaamuru wale wote ambao walimchongea Danieli wakakamatwa, wakarushwa kwenye ile tundu la simba. Biblia inasema wakati wanarushwa walidakiwa hewani, wakarauliwa hewani. Ndivyo ninavyokuambia, kila mchawi anayefuatilia maisha yako, nataka nikuambie, moto wa Mungu utamfuata, radi ya moto itamfuata. Oh! Tuna hasira na wachawi, tuna hasira nao. Sema amen. Mausia ya Bwana, maajabu. Mungu ni wa ajabu. Unalindwa bila bunduki, unalindwa bila bodyguard. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mashetani hayawezi kutusogelea, majini hayawezi kutusogelea. Sema amina. Mausia ya Bwana na maajabu. Hivi umewahi kusoma Biblia? Umewahi kuona maajabu? Biblia ni kitabu chenye maajabu, hakijawahi kuchuja tangu kimeandikwa. Kinasomwa hicho hicho, hakijawahi kupitwa na wakati. Ndio kitabu ambacho kimesomwa na watu wengi kuliko vitabu vya aina yoyote, Biblia. Na ndicho kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya watu. Leo hii tumebadilika kwa sababu ya Biblia. Tulikuwa wahuni, leo tunamtangaza Yesu kwa sababu ya ile Biblia. Mausia ya Bwana na maajabu yake. Mungu ni wa ajabu. Simama kwa miguu yako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote. Imba kwa kumaanisha viumbwavyo Rudia tena, Bwana Mungu. Bwana Mungu. Hebu shangaa. Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. Roho yangu sisikii sauti yako. Mie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, nikitembea pote duniani, ndege huimba na nasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi. Sema roho yangu, roho yangu na ikuimbie horaba yangu jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Sema nikikumbuka, kama wewe Mungu. Imba kwa kumaanisha ulivyo peleka mwana afie chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigo. Sema roho yangu, roho yangu, roho yangu Baba, naye kuimbia jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu naye imba kwa kumaanisha uko uweza wa Mungu, jinsi wewe ulivyo mkuu, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, mimi nitashukuru, nitaimba kwa kumaanisha anakuimba milele, horaba yako wote wajue jinsi. Sema roho yangu, Mungu unayemwamini ni Kuimbia horaba ya kataraba, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu mimi naikuimbia, jinsi wewe ulivyo. Sema roho yangu, iambie roho yako imwimbie Bwana. Imbia hori ya mashatarabayando, jinsi wewe yangu, roho yangu, roho yangu mimi naikuimbia, jinsi wewe yangu. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Tafakari ukuu wa Mungu. Yeye ni Mungu mkuu. Uliwahi kusoma Biblia ukajikuta historia yako haipo kwenye Biblia? Jibu ni kwamba hapana. Historia yako iko kwenye Biblia. Kile ambacho kinakutesa leo kimeandikwa kwenye Biblia. Na yuko mtu ambaye alitendewa kwenye Biblia. Alitendewa. Na wewe leo unaweza ukatendewa. Yuko mtu ambaye aliponywa huo ugonjwa uliokuwa nao kwenye Biblia. Leo Mungu anaweza kuponya huo ugonjwa. Yuko mtu ambaye alifunguliwa kwenye hicho kifungo kwenye Biblia ambacho uko nacho leo, unaweza nawe ukafunguliwa. Mwamini Yesu, ni yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa milele na milele. Wakati umeinua mikono yako juu, nataka nikupeleke msalabani. Pale msalabani kuna rehema. Pale msalabani kuna msamaha. Pale msalabani kuna neema. Pale msalabani ndipo kila kitu kimeisha pale. Shikatarabayandorikasa. Pale msalabani ndio pamebeba msamaha wa hiyo laana unayotembelea leo. Pale msalabani ndio pamebeba hiyo laana ya magonjwa yanayokutesa leo. Pale msalabani ndipo pamebeba hilo tatizo linalokutesa siku ya leo. Pale msalabani Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Kila atakayeangalia huyo nyoka, sumu iliyokuwa kwenye mwili wake itaondoka. Wale watu wakagongwa na sumu, walipogeuka wakaangalia pale kwenye yule nyoka wa shaba, sumu yote iliyokuwa kwenye miili yao iliyeyuka. Leo yuko nyoka wa shaba, yuko Yesu Kristo pale msalabani. Nenda pale mwambie, Baba, ninatubu leo. Najua laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ninatubu, nisamehe, unitakase leo, ufanye jambo jipya katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ifike mahali uchoshwe na maisha unayoishi, ifike mahali uchoshwe na matatizo uliyokuwa nayo, ifike mahali uchoshwe na umaskini uliokuwa nao, ifike mahali useme is enough. Wewe ndiye mwenye mamlaka ya kuisimamisha bahari. Maana Mungu alimwambia Musa, nyosha fimbo yako, bahari itasimama, itagawanyika na watoto wangu watapita. Musa asingechukua ile hatua, bado angeendelea kuangamizwa na jeshi la Farao. Rapashaka tarabayanto ria Masaya rika yake teribo sika tarabayando shete ripo kateria Masaya ndoria bakoria bosika.
Rima yatoria masaka ndorobokoria bayando. Nenda pale msalabani, nyenyekea pale Kalvari, mwambie Yesu ninatubu leo. Hata kama umeokoka, mwambie Yesu ninatubu, maana neno lako linasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mwambie Yesu nimechoka, nahitaji rehema zako jioni ya leo, nahitaji rehema zako katika jina la Yesu. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Toba inafungua mlango wa rehema, toba inafungua mlango wa uponyaji, toba inafungua mlango wa baraka. Ripo yakatarabayando shetea rika yatoria masaka. Lazima uchoshwe na hali fulani, lazima uchoshwe na umasikini. Kwa nini umasikini wewe? Kwa nini wewe? Kwa nini maisha ya mateso wewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe? Nenda pale msalabani, mwambie Yesu, ulifanyika masikini ili mimi niwe tajiri. Ulikataliwa, ulidharauliwa ili mimi niheshimiwe. Ungama dhambi zako, tubu mbele zake, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nirehemu. Kwa nini matatizo mimi? Kwa nini magonjwa mimi? Kwa nini mateso mimi? Kwa nini madeni mimi? Kwa nini kukataliwa mimi? Kwa nini mimi? Why me? Why me? Nenda Kalvari, nenda msalabani. Yuko nyoka wa shaba aliangikwa pale, aliyesema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Nenda tubu pale, omba msamaha pale, mwambie Yesu, ninakuja msalabani pako, unisamehe. Omba rehema kwa kumaanisha, maana utakapoomba rehema kwa kumaanisha, oh, toba ni mlango wa kufunguliwa. Leo Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Anaenda kupigana na maadui zako, anaenda kupigana na waliong'ata meno kwa ajili yako, anaenda kupigana nao.